Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amesema ataunda na kuzindua serikali ya umoja wa kitaifa huku waasi wa M23 wakiendelea kuyatwaa maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Akizungumza juzi Jumamosi na wajumbe wa muungano wa umoja uliotukuka wa taifa hilo Sacred Union of the Nation, Rais Tshisekedi alisema uamuzi huo unalenga kupata mwarobaini wa changamoto ya machafuko yanayoendelea nchini humo. Katika baadhi ya matamshi yake ya kwanza tangu waasi wa M23 walipotekeleza mashambulizi na kushika miji mikubwa ya mashariki mwa Kongo, Rais Tshisekedi aliwaambia wajumbe wa muungano huo wasikubali kuvurugwa na migogoro ya ndani. Nanukuu, "Nimepoteza vita lakini sio vita vyote. Lazima niwafikirie kila mmoja, ikiwa ni pamoja na upinzani. Kutakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa," alisema Rais Tshisekedi, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Rais Tshisekedi hakutoa maelezo zaidi kuhusu mpango huo na ni lini utafanyika. Waasi wa M23 ni kundi maarufu kati ya zaidi ya makundi 100 yenye silaha yanayopigana na kupigania ushawishi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameshika miji mikuu ya Goma, jimbo la Kivu Kaskazini, na Bukavu ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Katika mapigano ya kuitwaa miji hiyo kati ya waasi na wa M23 dhidi ya jeshi la ulinzi la DRC la FARDC, takriban watu 3,000 waliuawa huku mamia wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa maofisa wa Umoja wa Mataifa, waasi hao wanasaidiwa na takriban wanajeshi 4,000 kutoka nchi jirani ya Rwanda, na wakati mwingine wametishia kuandamana hadi mji mkuu wa DRC wa Kinshasa ulioko zaidi ya maili 1,000 kutoka mji wa Goma. Hata hivyo, zaidi Rais wa Rwanda Paul Kagame, pamoja na kukanusha kuifadhili M23, amekuwa akiishutumu DRC kwa kuwaajiri wapiganaji wa Kihutu waliotekeleza mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi wachache na Wahutu wastani nchini Rwanda. M23 wanasema wanapigana kulinda Watusi na raia wa DRC wenye asili ya Rwanda dhidi ya ubaguzi na wanataka kuibadilisha Kongo kutoka taifa lililoshindwa kujitawala kuwa taifa la kisasa. Wachambuzi nao wameeleza madai hayo kama visingizio vya ushiriki wa Rwanda kuchochea mapigano ndani ya mipaka ya nchi hiyo. Jumamosi, Rais Tshisekedi aliwakumbuka askari waliouawa na akaahidi kuimarisha jeshi la nchi hiyo, huku serikali ya DRC imekitangaza rasmi kikundi cha waasi wa M23 kama shirika la kigaidi na Umoja wa Mataifa na Marekani nao wakikitambua kama kundi la waasi wenye silaha. Serikali ya DRC mara kwa mara imeshutumu Rwanda kwa kusaidia kundi la waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha vikali. Katika hatua nyingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio likitaka waasi wa M23 mashariki mwa Kongo waache mara moja mapigano na kuondoka katika maeneo waliyochukua kimabavu. Baraza hilo pia limetishia kuwawekea vikwazo wale wote wanaoendeleza mzozo huo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ufaransa, ambayo iliandaa maandishi ya azimio hilo, ilisema kuwa itatuma ujumbe wa wazi kuwa hakuna suluhisho la kijeshi kwenye mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo. Nanukuu, "Kipaumbele ni kufikia makubaliano ya usitishaji wa mapigano kwa ufanisi bila masharti ya mara moja," alisema Balozi Nicolas de Riviere. "Ni muhimu kurudisha mazungumzo haraka kwa msaada wa upatanishi wa kikanda. Heshima kwa uhuru wa DRC na mipaka yake lazima izingatiwe," alisema de Riviere, mwisho wa kunukuu. Azimio hilo pia liliitaka jeshi la ulinzi la Rwanda RDF kuacha kuunga mkono M23 na kuondoka mara moja katika ardhi ya DRC bila masharti yoyote. Wajumbe wa Baraza la Usalama nao walishutumu jeshi la ulinzi la Rwanda RDF kwa kutoa msaada kwa moja kwa moja kwa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kadhaa. Baraza hilo pia liliwataka DRC na Rwanda kurudi kwenye meza ya mazungumzo ya kidiplomasia bila masharti ya haraka iwezekanavyo na kutekeleza makubaliano yao chini ya michakato ya kikanda inayojulikana kama mchakato wa Luanda na Nairobi. Maelezo ya waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wanaendelea kushika maeneo yenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC huku jeshi la taifa likishindwa kutoa upinzani wa kutosha. Tangu katikati mwa Disemba mwaka 2024 wameelekeza nguvu zao kwenye majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, wakitaa mji mkuu wa Kivu Kaskazini wa Goma mwishoni mwa Januari na baadaye kuingia mji mkuu wa Kivu Kusini Bukavu Februari 14 mwaka huu. Wakati huo pia wamelichukua udhibiti wa miji mingine muhimu kama Masisi, Sake na Nyabibwe na wameanzisha utawala sambamba na kutaka baadhi ya maeneo wanayoyadhibiti yaendelee kutawaliwa. Ijumaa, mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa mashariki mwa DRC alisema waasi wanaonekana kulenga mji mkuu wa Kinshasa na hofu inazidi kutanda kila kukicha. Nanukuu, Matamko ya hadharani kutoka kwa AFC M23 yalirudishwa mara kwa mara na yanaonyesha nia yao ya kuelekea Kinshasa, alisema Bintou Keita, mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tunaamini suluhisho lolote lisiloangazia wasiwasi wa usalama wa Rwanda halitaweza kuleta amani ya kudumu, alisema balozi wa Rwanda Ernest Rwamucyo. Mwisho wa kunukuu. Baraza hilo pia lilikemea msaada unaotolewa na jeshi la DRC kwa makundi maalum yenye silaha hasa FDLR LR na kutaka msaada huo ukome mara moja. Mamia ya maelfu ya raia wamekwama katikati ya mapigano na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa likisema linahitaji dola takriban milioni 40.4 kusaidia watu 275,000 waliopoteza makazi mashariki mwa DRC na kujiandaa kupokea wakimbizi takriban 258,000 katika nchi jirani. Balozi wa Kongo Zenon Ngai Mukongo aliukaribisha uamuzi wa baraza hilo, lakini alisema umechelewa baada ya wiki za maombi kutoka kwa serikali ya nchi hiyo. Nanukuu, nafasi hii ya kimya kutoka baraza iliruhusu uvamizi haramu wa ardhi ya DRC na jeshi la Rwanda pamoja na washirika wao AFC M23, alisema Zenon Ngai Mukongo, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.